Tunavyozungumza hapa tumevuna tena kwa mara ya pili vizimba sita, tumetengeneza zaidi ya milioni 106 na tunategemea tena kuvuna vizimba vitatu. Asante sana Mheshimiwa.
Hongera sana, mfano mzuri.
Asante.
Kumbe tunaposema vijana wanayo fursa ya kuchangia kikubwa katika maendeleo ya taifa, inawezekana na wewe ni mfano. Lakini ninachotaka kuhimiza ni kwamba ni lazima tuanze sasa hatua ya kupromoti wazalishaji wa ndani wa mashine za kilimo. Wewe kinachokusukuma kufanya kazi yako ni nini?
Mimi kazi ya afisa ugani ninaipenda tu kutoka moyoni, na ninapenda mkulima anapofanikiwa, ndio kazi yangu inaonekana kwani afisa ugani amefanya kazi.
Wenzako hawafanyi. Sasa nataka nyinyi mtusaidie mfugaji aliyeko hapa Dodoma, si ndio? Wakati wa kiangazi ng'ombe wake wasife, wapate lishe ya kutosha, wapate maji, maafisa ugani wenu wawahudumie kucheki wa magonjwa ya mifugo. Hilo zoezi ambalo ameanza Mheshimiwa Rais, si ndio? Mlisimamie.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya kilimo itaendelea kutekeleza vipaumbele vya kilimo kama ifuatavyo: kuongeza tija na uzalishaji, kuchangia kuongeza ajira zenye staha na ushiriki wa vijana na wanawake kwenye kilimo, kuimarisha usalama wa chakula na lishe, kuimarisha upatikanaji wa masoko, mitaji na mauzo ya mazao ya kilimo nje ya nchi, kuimarisha maendeleo ya ushirika na kuimarisha matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika uendelezaji wa sekta ya kilimo.
Viongozi tunao wajibu wa kutekeleza dira ya 2050 iliyozinduliwa hivi karibuni pamoja na mipango ya maendeleo ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi inayotaka tuongeze kasi ya ukuaji wa kilimo kufikia asilimia 10 kwa mwaka itakapofika mwaka 2030 na kuendelea. Viongozi wanahimizwa kusimamia uwezeshaji wa wakulima, wafugaji na wavuvi kiuchumi, na hasa upatikanaji wa mitaji, teknolojia, elimu na mafunzo, pamoja na upatikanaji wa huduma za ugani ikiwemo kukuza matumizi ya kanuni bora za kilimo. Tunawakumbusha viongozi wahamasishe maendeleo ya ushirika na ushirikiano kati ya wakulima au wafugaji au wavuvi na watafiti, maafisa ugani na watunga sera. Tunaamini kwamba jambo hili litawezesha kubadilishana na kuchangiana elimu na ujuzi, rasilimali, mbinu bora na mifano halisi ya kuongeza tija. Viongozi wote wanao wajibu wa kuhimiza utekelezaji wa sera na mikakati inayowezesha kilimo kukua kwa haraka zaidi, na hasa uwekezaji katika miundombinu wezeshi, utafiti na elimu, lakini pia utekelezaji wa sera zinazowezesha kilimo biashara ili kutengeneza faida na kumlinda mkulima, mfugaji na mvuvi. Ni wajibu wa viongozi kuhimiza wananchi wetu kutumia mbinu zinazoweza kuhimili athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi na changamoto nyingine zinazowakumba wakulima. Na hii ni pamoja na kuhimiza matumizi bora ya ardhi, kushawishi wananchi kupanua mawanda ya kilimo, kwa Kigogo tunaita diversification, na kuhimiza zaidi kilimo cha mazao yanayohimili ukame. Viongozi tunawajibika kutoa elimu kwa wakulima, wafugaji, wavuvi na wasindikaji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi kuhusu fursa zilizopo za kupata mitaji kutoka kwenye benki zetu kama NMB, CRDB, Benki ya Kilimo na taasisi nyingine za fedha ambazo tayari zinatoa mikopo nafuu kwa ajili ya kilimo biashara.
Hongera Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa kwenye kilimo, mifugo na